Jesus. Sata paradosa lepredebasia. Zito bokoko bododos. Kadebo shake barabados. Separadikos sepelegedia. Ziparado satelebradikos. Kadi separadi koparadikosa. Zisateledebetese. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God, we here this morning, O Lord, and Father, we acknowledge your presence, we acknowledge your power, we acknowledge your mercies, we acknowledge your favor, we acknowledge your presence, we acknowledge your mercies of our destiny, your mercies of our lives. We acknowledge the power and the presence of the Almighty God. And Father, that we bow down, we lift our hands, oh God, and we sing of your praises, we sing of your adoration, we lift your name, oh God. We exalt you this day, O Lord. In the name of Jesus Christ, we acknowledge your presence, we acknowledge your power, we acknowledge the grace of God, we acknowledge your mercies this morning, in the mighty name of Jesus Christ. And Father, we lift our hands, we lift our voices in your presence, O Lord, and we begin to call upon the name of Jesus. We begin to call upon the name of the Father. We begin to call upon the name of Jesus. We begin to call we call upon your name. We call upon the name of Jesus, the name that is above any other name, the name that is above any other name, the name that is above any other name, the name that is lifted, the name that is also elected. In the mighty name of Jesus Christ. And Father, we declare this morning, oh God, let your presence manifest. Let your presence manifest. Let your presence manifest. Let your presence, let the glory of God, let your power, let the mercies of Christ manifest of our lives, manifest of our destinies. In the mighty name of Jesus Christ, we call upon the name of Jesus. The Bible says that the name of Jesus is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. In the mighty name of Jesus Christ.
Timiza Bwana asubuhi ya leo.
Calling upon the name of the Lord, calling upon the name of Jesus, calling upon the name of the Lord, calling upon the name of Jesus Christ, calling upon the name of the Lord, calling upon the name of the Lord. The Bible says we shall call upon the name of Jesus and we shall be delivered. We shall call upon the name of the Lord and we shall be delivered. We shall be delivered. We shall be delivered. We shall be delivered. Calling upon the name of Jesus and we shall be delivered. We shall be delivered. Our children must be delivered.
The voice of deliverance in your house. Sauti yako ndio ukombozi wako. Sauti yako ndio ukombozi wako. Sauti yako katika anga yako ndio ukombozi wa maisha yako. Sauti yako ndio ukombozi wako. Lakiparate kaparadakadea kandosopelagadia sopelegedibahandotopelade. Father, deliverance in my house, deliverance in my family, deliverance in my church, deliverance to my children, deliverance, Lord, deliverance in my mind, deliverance in my spirit, deliverance in my home, deliverance in my family, deliverance to my finances. Ni sauti ya ukombozi leo, ni sauti ya ukombozi. Na ikiwa leo Wednesday, Wednesday ya leo, wacha kwa nyumba yako, wacha kwa maisha yako, kuingie ukombozi, kuingie ukombozi lea paratea kwa mifuko yako, katika pesa yako, kuingie ukombozi. Melapragado, melapragadosa, melapragadosa, elagabadosia, elelegabadagaya, inahinaprate, inahinaprate, imatopelate, kapapanda datandoya, ilahula husayamanda, ikamekaya, igayamandaya, ikaya Raising your voice in prayer, in prayer. Kopandia, kopandia, kopandiaka, kopandiaka, kalikopande, kalipratope, kandekosaya. Deliver me now. Deliver me now. Kitu kingine chochote kiko juu ya jina la Yesu kwa maisha yako lazima kitaenda chini. Kitu kingine chochote kiko juu ya jina la Yesu. Apandikabasaya. Umaskini, laana, kifo, mateso, kifo, mateso, kifo, mateso, kuhangaika, kuhangaika, ivunjike leo. Wednesday ivunjike leo. The devil is a liar. Wewe ni mtoto wa Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu. Ukombozi kwa nyumba yako, ukombozi kwa watoto wako, ukombozi kwa familia yako, ukombozi leo, ukombozi leo, ukombozi leo. Kifungo chochote ukafunguliwe, ukafunguliwe, ukatoke kwa aibu, ukatoke kwa mateso, ukatoke kwa fitina, kisirani ya shida, manipratea, maniprokopandikandisa. Toka kwa madeni, toka kwa aibu, toka kwa aibu, toka kwa madeni, toka kwa shida, toka kwa laana, toka kwa mambo yasiyokuwa na Mungu. In the mighty name of the Lord, Father, I'm coming out. I'm coming out, out of every problem, out of every disaster, out of every disaster. Lord, I empower my spirit to overcome. I empower my spirit to overcome. I empower my spirit to overcome. And I destroy any other thing that has been sent by Satan during the day, during the night. I destroy, I break, I destroy, I break, I destroy, I break. Liprakados, alikados, alikados. Navunja madhabahu, navunja laana ya kifamilia kwa maisha yangu, navunja mateso ya kifamilia, naondoa mateso ya kijamii, naondoa laana ya kimadhabahu, naondoa laana za kimadhabahu katika neema hii na ukombozi leo, navunja mipango yao. Aliprakados, alina ketendi, etendi, etendi, etendi kolina, ekopenda fila. Madapatos, madapatos, Lazima kuwe na mtu anaomba ndio kupatikane, ndio kupatikane washirika kwa nyumba hii. Mapepo lake ndio useme. Someone must pray. Someone must pray. Lazima mtu aombe, lazima kuwe na mtu aliomba ndio kitu ifanyike. Lazima kuwe na mtu amelipa gharama. Lazima nyumba.
Najua nakumbuka sikumbuke, ndoto yote ya aibu, umaskini, laana, kilio, ndoa iliyovunjika, kila ndoto yote mbaya ambayo nimeota usiku wa leo, wiki iliyopita, last year, na inanisumbua, inaniletea kisirani, ndoto za magonjwa, ndoto za aibu, ndoto za mateso, navunja, naondoka kwa ndoto zao, naondoka kwa ndoto zao, naondoka, naondoka. Ondokeni leo, ondokeni leo, ondokeni leo. Kila ndoto mbaya ambayo umeoteshwa, ambayo umeota, wenda unakumbuka, ukumbuke na kutenganisha nayo.
Deliver my house. Deliver my family. In the name of Jesus. Deliver me from the dream of Satan. Deliver me now. Deliver me now. Jesus. Jesus. Father Lord. Father Lord. Jesus. Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. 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 Sema nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. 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 Mungu atajibu nini kama hawakuomba? Yesu alisema ombeni na mtapewa. Kama hawakuomba, Mungu atapeana nini? Maombi imeshuka kwa roho yako. Maombi imeshuka kwa anga yako. Anga yako ipone. Uliondolewa kwa maombi na kurejesha na kurejesha kwa maombi. In the mighty name of Jesus, receive power to pray. Receive spirit of prayer. Kosadamada. Your deliverance is in prayer. This is not a joke. Prayer must prevail. Prayer must prevail. Your prayer is your life. Your prayer is your destiny. Your prayer is your life. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Leo Wednesday ni siku ya ukombozi. Komboleweni, komboleweni. Pepo yote kwa nyumba yako, kifo, laana, kuhangaika, wateseke na waende, hangaika na uende, mateso yote, umaskini, ufukara, toka na uende. It's what you reject. Ni chenye unakataa akitafanyikia watoto wako, si chenye unaogopa, si chenye unaogopa, ni chenye unakataa. Lako paradi ya tesh suprakados elikrotopealafa. Msipowaombea nani atawakomboa? This is not the assignment of the church. The church is not just a gathering of people. No, this is not the real assignment of the church. Pastor, pastor, hii ndio kazi ya kanisa. This is not the assignment of the church. Usipoomba watavamia watoto wako. Usipoomba watavamia maisha yako. Usipoomba wataondoa mzee wako. Usipoomba, my friend, it is where we pray. Usipoomba mapepo watalala na wewe kwa ndoto.
His life in the mighty name of Jesus.
Peni Bwana sadaka, peni Bwana sadaka ya shukurani, sadaka ya shukurani, sadaka ya shukurani. Come on, mwambie asante Yesu, nimepona, watoto wangu wamepona, maisha yangu imepona, familia yangu imepona, kanisa imepona, madhabahu yamepona, ibada yako imepona. Ni chenye mnasema, come on. Nimekurejesha usemi katika roho. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Come on. Usiwe mzuri sana na kueleza mateso yako kwa Mungu, lakini ikifika ibada ya shukurani wewe una maneno. Come on. Mshukuru Bwana. That is. Oh Jesus. Thank you, Father. Asante Yesu.
Mwambie asante.
I pray, my God, receive my thanksgiving, O God. My Father, I don't have any other thing. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, my Father. Thank you for giving me Lord. Thank you for restoring my life. Thank you for restoring my life. Thank you, Jesus.
Mwambie asante.
Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Mwambie asante kwa kufungua watoto wangu. Mwambie asante, sitaota vibaya tena. Ndoto ya aibu imeondoka.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Salimia mtu mwambie it is done.
Your miracle. Amwambie receive your miracle. It is done. Receive your miracle. Listen, si watu peke yao wanafaa kufanyiwa miujiza wenye wanakuja kwa maombi. Hata sisi wenye tunaomba, we deserve miracles. Ningekuwa wewe ningesema amen.
Amen.
Because sometimes niwaambie, intercessors suffer the most hardest lives. Because wao wakimaliza maombi ni hivyo. They never want to know whether God answered, God did not answer. Mimi niwaambie, mimi I'm very different. What I do here, I must see the result out there. Praise the name of the Lord. Kama si hivyo, we stop this, we look for some what is wrong. Sawa? Tunakubaliana?
Yes.
Isikuwe tu ni maombi. Maombi kila mtu ameomba, wamechoka. Are we together?
Yes.
So pray with understanding. Ombeni na ufahamu. Siombe tu kuomba, siombe tu because it is another prayer. Praise the Lord. Yeah, so nataka niwasomee scripture iko hapa, alafu niwabariki and we are done. Praise the Lord. Inasema aje? Psalms 81 verse 10. The Lord, every prayer you pray, the Lord must speak.
Amen.
Na wafundisha hivyo, that is a secret. Si ati nilikuwa nimepanga ati nikuje kuwasomea. Me, I don't plan for services. I just present myself and the Holy Spirit will tell me the assignment. Are we together?
Yes.
So this is what the Lord has told me when we are praying. In the deep of prayer, the Lord has told me to tell you this. Are we together?
Yes.
Inasemaje? I am the Lord. Psalms 81 verse 10. Psalms 81 verse 10. I am the Lord your God. Simsome. Who brought you out of Egypt. Open your mouth and I will feed you. Tusome ingine. Unajua umenyamaza, mimi ningekuwa ningesema amen, lakini ina shida. Inasemaje? I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt. Open your mouth wide and I will fill it.
Amen.
Praise the name of the Lord. I am the Lord your God. Number one, if you allow God to be your Lord, sawa. If you allow God to lead you, if you allow God to be the lead, the Lord, the Savior, the Lord, akuwe yeye ndiye ako juu. Are we together? Anything comes second. Anasema, I'm the Lord thy God, which brought you out of the land of Egypt. Inamaanisha nini? Mateso. Sawa. Egypt si kuzuri. Misri si kuzuri. Misri ni nchi ya mateso, kuhangaika, kisirani, shida, kutumika vibaya, si ndio?
Yes.
Slavery inaitwaje? Slavery na Kiswahili ni
Tuma.
utumwa. Are we together?
Yes.
Ati mimi ndio Mungu wako nimekutoa katika nchi ya utumwa. Kumaanisha aje? Ani Mungu anaongea kuhusu leo saa hii. Mungu anasema nini kuhusu wewe? Ati mimi ndio Mungu wako nimekukomboa kutoka ndoto za mateso.
Amen.
Mseme amen.
Amen.
Mimi Mungu wako ni mimi nimekuondoa katika ndoto za aibu, katika ndoto, in the land of your problem, in the land of your failure, in the land of those the stress, ulcers, problems, sicknesses. I'm the Lord your God who has taken you out of it. Now, after hiyo anasemaje? It's not about the deliverance. Are we together?
Yes.
It's not all about the deliverance. Anasema, open your mouth wide and I will feed you.
Amen.
Nyie hamnielewi, nifinyie hapa hiyo space. Hiyo hiyo ingine hapo. Anasema, open your mouth wide and I will fill it.
Amen.
The secret is not in the deliverance first. What is to open your mouth and I will feed it? The Lord say, open your mouth wide and I will feed you with the information of the heavens.
Amen.
I will feed you. What? You will be saying things and they come to existence.
Amen.
Praise the name of the Lord. Open your mouth and I will feed it. I will feed. And ukifungua kinywa chako kufanya nini? Kwa ibada kama hii, kwa maombi kama haya, hiyo sauti unaomba nayo, my friend, it is the voice of the Lord. Anasema through that we will receive what we wanted.
Amen. Amen.
Are we together?
Yes.
Open your mouth and I will feed you. Praise the name of the Lord.
Amen.
May the Lord go and feed you.
Amen.
And may you never shut up. Anasema msinyamaze. Maombi isiishie hapa.
Amen.
Unanielewa?
Yes.
Usimalizie maombi haya hapa. Na hii we nimemaliza hii mpaka kesho, watu wa Mungu inaruhusiwa. Maombi inafaa ikianza hapa, the whole of the day you are praying that. Leo nimewekea msingi ya nini? Ya deliverance. Are we together?
Yes.
It is a Wednesday of deliverance. Are we together?
Yes.
Si hapa kanisani peke yake, kuna watu wanakuja hapa wanakombolewa. Kuna watu wanakuja hapa wanapata pesa yao, wanapata kazi zao. Sasa sisi wenye tunaomba, Mungu hatuoni.
Anatuona.
Ndio niliwaambia there must be someone thinking different. It's not about making noise here every morning. It's about making that noise and it lifts you in the spirit.
Amen.
Are we together?
Yes.
Unanielewa?
Yes.
So hata ukifika kwa nyumba yako ama wherever you will go, be praying. Sema, Father, I'm delivered. Kwa hii nyumba nimekombolewa. Kwa mawazo yangu nimewaonyesha. Sometimes wacheni kuomba, sitaki kuona sasa mkipiga magoti ama kulala hapa chini kweli. Sitaki kuona, umesikia amani. Sitaki kuona mtu anapiga magoti hapa. Si kubembeleza Mungu. Hapa ni kuongea na Mungu mpaka mtu ako na huko nje anasikia hapo kuna ukombozi, anakuja mwenyewe. Are we together?
Yes.
That is the kind of prayer you pray mpaka inaingia kwa roho za watu hapa nje wakipita na njia. And I'll tell you the time that is coming, this place will be full of intercessors.
Amen.
We are in the second day. Are we together?
Yes.
So, tieni bidii. Are we together?
Yes.
So tukianza maombi, nataka kuona mkitembea. Si nyinyi mliniambia mko na maombi?
Yes.
Mmejaa maombi.
Yes.
I want to hear that noise. Open your mouth wide. Make a noise. I will feed. You open your mouth, the Lord tells you what to say.
Amen.
Nitawafundisha next week. Prayer is not in the mind. Prayer is in the spirit. Sawa? Maombi yuko hapa kwa mawazo. Hapa kwa mawazo kumejaa kuhangaika. Ukiomba maombi ya mawazo ni ile Mungu nikumbuke, Mungu nitetee. Na niliwakanya Sunday kushinda watu wakitumatuma Mungu. Ukisikiza kwa maombi yangu, unasikia pale mimi natuma Mungu. Nasema Father, I destroy. Lord, I break. Mimi mwenyewe, cause Mungu mimi ndiye amenipa uwezo wa kufanya hiyo. Si mimi ati nisimame hapo yeye aende afanye. It is you God is empowering to do that. Unanielewa?
Yes.
Nataka tutoke kwa hiyo dini. Mifurutano ya dini. Oh Mungu, enda unitetee. Enda unitetee. Wewe siambie Mungu kuja twende. Sasa si kuteta, simama hapa. Sema mtu yoyote ameinuliwa na shetani kunionea, I crush you, I destroy, I you. Are we together?
Yes.
Ukiwezeshwa, si Biblia inasema aje? I can do all things through who? Christ who strengthens me. Are we together? I can do all things with the abilities of God. I can cast. Are we together?
Yes.
Nikiwa na uwezo wa Mungu mimi naweza laani. Sawa? Ukiwa na uwezo wa Mungu unaweza bariki. Unanielewa?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So today, go and walk in the place and corridors of deliverance.
Amen.
May any area of your life that is under captivity, may you receive deliverance.
Amen.
Are we together?
Yes.
Kama ni pesa yako, endeni muongee. Kwa hivyo hapo endeni mkiongea. Sawa?
Yes.
And you will see the difference.
Amen.
Nimewambia some of you, if you follow what we are doing here, look, I'm telling you the secret. Some of you, if you follow the secret we are doing here, it will not take you long.
Before you see the honor in your life.
Amen.
Vitu zenye ulitafuta miaka 10 utaziona hapa within 3 months.
Amen.
Because the secret is in prayer.
Amen.
If nobody, ni kama ule mama anaibanga, ni mama ama nani? If we don't pray, if I don't pray, Satan will do what?
Make mess on me.
Eh?
Satan will make mess.
Satan will make mess on you. It is serious as that. If you don't pray, Satan will take advantage. If you don't pray, na si hiyo maombi ati ya kushinda hapa ati ukifikiria vile Mungu anataka. Tawafundisha, I will show you the next time. Either Thursday, tawaonyesha prayer is not in the mind. Prayer, it is in the spirit. Na tutafanya transition, tutoke kwa maombi za mawazo, tuingie katika maombi ya roho.
Amen.
Sawa.
Amen.
Ukiomba from the direct of your spirit, words come from the belly. The Bible says out of the belly comes the rivers of life. Si ndio? Na sasa sitaki kuwafundisha maombi na hamsomi neno.
Yes.
Si unaona mimi kila nawasomea? Na wewe pia ukiomba huku, aidha utafute scripture mapema ama uitafute later. Are we together? Yo, at least maombi na neno zinapelekana. In fact, what we pray, if you don't pray the word of God, you pray your mind, you miss. Are we together? You're supposed to pray what is in the mind of Christ. So God bless you. Thank you for coming again. Na itakuwa baraka. Are we together? Simameni wabariki basi. And we are out of this place. Haya, inueni mikono. Sema Bwana Yesu. Ongea sauti. Sema Bwana Yesu, nimepona leo. Maisha yangu yamepona. Sema watoto wangu wamepona. Sema pesa yangu imepona. Sema maisha yangu hayako katika utumwa tena. Sema leo Mungu ama Bwana Yesu, nimefungua kinywa changu, nilishe sasa in the name of Jesus. Father, in the name of the Lord, I bless these ones. Thank you for sending them here to come and do these assignments, to partake in this grace. Let them not be participators, but also, Father, I promote them in the partaking of the glory, partaking of the power that is in the secret places of the Lord. Sasa ile utajiri yao iliyoko katika siri, nimewarejeshea na nimewapatia katika jina la Yesu. Nimewaondoa kwa ndoto za shetani, nimewaondoa kwa mateso kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amewasimamisha mtetee wengine, na nyinyi nimewatetea kwa jina la Yesu Kristo. Endeni mpokee baraka, endeni mpokee ushindi. May my God feed you. May my Lord, the Lord of this altar, may he feed you in the name of Jesus Christ. Inukeni katika kiwango, pandeni katika roho, msiombe maombi ya kawaida, pokeeni baada ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for you have lifted them and you have blessed them. Msikose chakula na msikose maji ya kunywa. Endeni mfaulu na mfanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nimewatenganisha na nimeweka alama kwa maisha yenu, mkuwe tofauti na wale wengine kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi enda katika nyumba ya siri alafu ukabaki kama wale wengine. Sasa kuweni na tofauti kwa miongeo yenu, kwa maisha yenu, kwa kuvaa kwenu, kwa jina la Yesu Kristo. I bless you as children of faith and I bless you as the children of this house. May the Lord lift you. May the Lord bless you. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, we are praying. Amen and amen. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Yeah, so God bless you. Tukutane kesho pia. Hatuachi. Sawa.
Amen. Amen.
Hatuachi. Praise the Lord.
Amen.
Na tuendelee hivyo. Alafu tuone vile. Because kesho nitawaonyesha the secret. If you don't pray, God will answer nothing. Are we together?
Yes.
Na hata zile vitu kidogo utapata, utazipata legal, inaitwa illegal, illegally. Are we together? Na kitu yote unapata illegal, you can lose it.
When.
Tomorrow I will show you. So Mungu awajaze na maombi na mfanye kazi.
Amen.
Sawa?
Yes.
God bless you and enjoy your day in Jesus' name. Amen. May now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God The fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
The grace of
Amen. Kama uko na sadaka, place it in the altar. Kama hauna, kesho Mungu atafungua mlango. God bless you and enjoy your day. Amen and amen. Ni hivyo tumemaliza. Mnataka aje? Maombi ingine? Ati hapana.